Nasikia tuko Labour Day. Labour Day, Labour Day. Ati siku ya wafanyikazi. Yaani wafanyikazi, wafanyikazi gani? Kenya ina wafanyikazi. Mtu asikudanganya ati kuna wafanyikazi. Hii ni wafanyikazi wa kulipa KRA. Kwa sababu kama hii month nimeangalia salary yangu nikarealize around ukihesabu 35% ya tax, alafu ugonge hiyo 16% hiyo yenye sasa uweke malevy hii ya housing na nini, nikarealize pesa yenye inaenda kwa serikali kwa salary yangu ni around 60 something percent. So nikajiuliza, who are we working for? Lakini nikasema lazima tujenge taifa anyway. Lazima tujenge taifa. Taifa isipojengwa kutakuwa namna gani? Lazima tujenge taifa. Lakini nikiwa najenga taifa wakaleta hiyo video ya brand sijui nini, sijui anaita damu kwa nini. Lakini sasa nikasikia moyo ni kama unapiga hivi juu ya hasira. Nikasikia moyo una dung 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 dung. Lakini sasa nikajisamea juu hata nikikasirika nitafanya nini? Hata nikikasirika lazima nitulie mpaka wakati unaofaa, ndio nione nitafanya nini. Lakini for now hiyo video nikiona nilisikia ni kama vidole za miguu zimeanza kukasirika. Nikasikia mwili hivi yote imeanza oi guy. Ikafika hapo ikaninyonga. Ikaninyonga, yani hasira ikani, nikasikia ni kama nataka kwenda. Watu wakafikiria, "Who are you possessed?" Nikasema nani ako possessed? That's why I'm doing in this angle, because the other angle, acute angle, is not right for this video. Light angle is not light for this video. Why? Because hasira inaendelea, inafika hapa kwa tu mhomo na tumbo. Ikifika nakohoa. Alafu ikifika nasikia macho inaenda hivyo. Anyway, ladies and gentlemen, tuko Kenya. Nawapenda, naitwa Solo Mu Baite. Manze tumetulia sana but vitu zimekuwa tight, but anyway, as they tighten, we tighten them better. Thank you. Pamoja.